Ya ustawi na maongezeko, si ndio? Sasa unajua kila mtu anataka kustawi, kila mtu anataka kuongezeka. Kama hautaki kustawi, hautaki kuongezeka, njoo tukuwekee mkono. Utakuwa una matatizo sio kidogo, ya kutosha. Kwa sawa? Kwa hiyo katika hali ya kawaida kila mtu anataka kustawi, kila mtu anataka kuongezeka. Ndio maana Mzee Yohana katika waraka wa 3 wa Yohana mstari ule wa 2, Yohana na mlango mmoja tu, waraka wa 3, anasema mpenzi, sasa anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa tafsiri yetu hii ni mbovu. Wamekosea ambao wamepitiliza. Ngoja niangalie tafsiri ya Neno kama impatia. Nao hivyo hivyo. Ngoja niangalie Biblia Habari Njema kama impatia. Wote hivyo hivyo. Kwenye Kiingereza anasema hivi, alafu tutaifasiri. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. Kwamba mpendwa, naomba ustawi katika mambo yote na kuwa na afya kama nafsi yako, sio roho, kama nafsi yako inavyostawi. Sawa? Roho yako ulipozaliwa mara ya pili, wewe rohoni unafanana na Kristo. In fact, kiukweli kabisa roho yako, nikisema hivi sasa washikadini wakinisikia wanapata shida. Kiukweli kabisa ulipozaliwa mara ya pili roho yako ni Kristo. Ndio maana mzee Yohana anasema aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mzao wa Mungu anakaa wapi? Ndani yake. Ukisoma Ezekieli anasema kwamba atatoa moyo wa jiwe, atatia moyo mpya. Anasema nami nitawapa roho mpya. Alafu anasema nitatia roho yangu ndani yenu. Kwa hiyo roho mpya uliopewa imeungana kitu kimoja na Kristo. Na mdhaifu na mwenye nguvu akiungana, nini kinatokea? Mdhaifu anamezwa, anayesimama nani? Mwenye nguvu. Tuko sawa ama hatuko sawa? Kwa hiyo roho yako haina shida. Chenye tatizo ni nafsi yako na mwili wako. Ngoja nielezee kwa lugha nyepesi ambayo nimekuwa nikielezea kwa miaka. Mwili wako ni hiyo balbu unaiona. Unaona hizo taa? Balbu hii. Huo ndo mwili wako. Sawa? Roho yako ni huo waya ulioleta umeme hapa kwenye hiyo balbu. Sawa? Nafsi yako ni ile switch pale ukutani. Umeme ni roho wa Mungu na nguvu zake. Sawa? Switch ikiwa imezimwa, taa haiwaki. Switch ikiwashwa, taa inawaka. Kwa hiyo kwa kuwa switch ni nafsi yako, nafsi yako ikikataa, huo uzima wa Mungu na chochote cha Mungu hakiwezi kuja katika mwili wako, hakiwezi kuja katika damu na nyama. Nafsi yako ikikubali, then hicho kilichoko kwenye roho yako ambayo ni roho wa Mungu, nguvu ya Mungu, uzima, baraka, afya, ustawi, itakuja katika mwili. Ndio maana unaweza ukawa na mtu kazaliwa mara ya pili, amejazwa Roho Mtakatifu, afya inamsumbua, sio kwa sababu Mungu hataki kumponya, ni kwa sababu kwenye nafsi yake kuna namna ambayo huyu mtu amepata shida katika kuruhusu hicho kilichoko katika roho yake kiweze kufika katika mwili. Ndio maana tunajifunza. Sawa? Kwa hiyo Yohana anasema mpenzi, naomba ustawi katika mambo yote na kuwa na nini? Na afya kama nini? Nafsi yako inavyofanya nini? Kwa hiyo anamaanisha nini? Anamaanisha kustawi kwako kunategemea na nini? Na ustawi wa nini? Wa nafsi yako. Kwenye nafsi kuna nini? Kunayo fikra, akili, mind. Sijui ndio inaitwa nia, sijui inaitwa nini, Kiswahili nacho kigumu, si ndio? Kwenye nafsi kuna akili, mimi naitaga akili. Akili, kuna maamuzi, si ndio? Na kuna hisia.
Sawa? Kwa hiyo Jumapili tukaanza kuangalia kwamba siri ya ustawi na maongezeko. Sasa tukajifunza, mwishoni nikakwambia siri ya ustawi na maongezeko ni kufanya nini? Tutajia mambo mawili. Nini na nini? Kushukuru na nini? Isi, unaona mkutilia hata maanani yani. Kwa sababu unaona ni nyepesi, mbona ni vitu tunavijua. Kushukuru na kufurahia vile ambavyo unavyo tayari. Sawa? Hawa si sawa? Okay. Sasa ngoja nijaribu kuleta, kwa sababu ile Jumapili ilikuwa ni utangulizi, nitatumia muda leo sio na Jumapili ijayo tukijaribu kuchambua. Hivi vitu ni vyepesi mno. Ngoja nikwambie siri moja mpenzi. Fanya maamuzi. Unaposikiliza neno la Mungu ama unaposoma neno la Mungu, soma, sikiliza ukiwa unakusudia kufanyia kazi hicho ambacho umekisikia. Hivi vitu ni haya jamani, haya mambo ni so simple. Lakini tunayafanya magumu wenyewe kwa sababu ya okay, ngoja nikuonyeshe. Kuanza kufanyia kazi neno, maana anasema wanaobarikiwa sio wale wanaosikia, ni wale wanaofanya nini? Walio watendaji wa neno. Ndio maana kila siku nawaambia watu zingatia sana ushauri wa watoto wa Mariamu. Si ndio? Yesu akasema, Bwana Yesu akasema, kwa nini unaniita nini? Bwana Bwana, lakini haufanyii kazi yale ninayosema. Akasema anayefanyia kazi maneno yake ana akili, asiyefanyia kazi maneno yake nini? Baba mnamumunya nini? Anasema kumbafu, si ndio? Mpumbavu. AKA kumbafu, si ndio? Sawa? Na Yakobo mdogo wake akasema kwamba anayebarikiwa sio anayesikia, ni yule aliye mtendaji wa neno. Unaweza ukaanza kufanya mazoezi kufanyia kazi neno. Usisubiri mpaka siku una changamoto unajaribu kufanyia kazi neno, utashindwa. Kwa mfano, Biblia imesema katika kila jambo fanyeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo jifunze kutumia jina la Yesu. Sasa wachana na ile ya kilokole, nitasema katika jina la Bwana. Ule ni unafiki, hata hawamaanishi. No, kuwa serious. Practice. Ukiingia kuoga anza katika jina la Yesu. Yeah? Yeah. Lakini pia anasema katika kila jambo mkishukuru. Mkimshukuru Mungu kupitia nani? Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa nini usianze kupractice hayo mambo mawili? Umeingia bafuni una maji, mwambie Baba nakushukuru katika jina la Yesu Kristo, nasema asante nimepata maji ya kuoga. In fact unaweza ukapiga praise and worship bafuni mpaka umemaliza, yani una upako kila mahali. Yaani yale maji tu ukiona unamshukuru kwanza. Alafu unaambia oh, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na maji ya kuoga. Maji haya ni masafi. Si. Ukiinama ukiinuka sema kuna watu hawawezi kuinama. Oh, nakushukuru mgongo wangu uko vizuri. Yaani unapiga praise and worship ukitoka pale unaelea. Lakini wengine mkiingia mnanuna. Na jiwe lako la kusugulia miguu. Kwa hiyo unaweza kuanza kufanyia mazoezi neno kwa vitu very simple. Ukitoka upande mmoja kwenda upande mwingine, shukuru. Ukikaa, shukuru. Ukisimama, shukuru. Ukisoma kitu kizuri, shukuru. Ukisikia taarifa nzuri, shukuru. Umeona mvua imenyesha, macho yako yameona mvua, masikio yako yamesikia mvua, shukuru. Kuna watu hawajawahi kuona mvua, kama waamini nenda Somalia. Si kila kitu unachokiona ni fursa ya wewe kumsifu na kumwabudu Mungu. Huwezi ukafanya hivyo wiki nzima alafu ukaanza kuona matokeo ya ajabu. Utapata maongezeko ambayo hujawahi kutegemea. It is very simple. Wafilipi 4:6 anasema msifanye wasiwasi. Be anxious for nothing. Wasiwasi na hofu kitaka kuja sema nakataa kuwa na wasiwasi. Hili jambo litakwenda sawa sawa kwa sababu Mungu wangu ananijaza kila kitu sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nakataa kuwa na wasiwasi. Sijui afya ifanya sana, nakataa kuwa na wasiwasi kwa sababu gani? Sheria ya roho ya uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali ya sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo hilo wazo unataka kuletea adui wala haliwezi kupita kwangu, nakataa.
Then siku ikifika umepewa neno, una uwezo wa kulisimamia mpaka mwisho. Lakini unasubiria mpaka siku amekwambia una kansa, una siku tatu za kulipa, unasema hivi mwalimu nani Pastor Urasa, lile neno liko wapi? Linapatikana kwenye nini tena umesema? Kwenye Yeremia ngapi? Na kitabu cha Maombolezo. Hata ukipewa mdomo kufunguka huwezi. Sasa hiyo tumbo linakata, unasikia kichefuchefu, ushaona watu wana kifusi cha udongo kiko juu, unaona shimo. Lakini kama umezoea kufanyia kazi neno, very simple. Anzia kwenye vitu vyepesi. Imeeleweka? Ama haieleweki? Okay. Ukifanya hivyo utapiga hatua. Usisubiri ukasukumwa na mtu. Haya mambo Mungu hajakupa kwa sababu ya faida yake yeye, amekupa kwa ajili ya faida yako wewe. Unaeleweka ama haieleweki? You see, Mungu anajua jinsi ambavyo amekuumba wewe. Na habari nyingine ambayo ni njema, Shetani naye anajua ulivyoumbwa na jinsi unavyofanya kazi. Unasema inakuwaje njema? Sawa? Kwa kuwa anakujua ndani nje. Na mbaya zaidi, Mungu anajua alivyokuumba na jinsi unavyotenda kazi. Shetani naye anajua jinsi ulivyoumbwa na jinsi unavyotenda kazi. Ambaye hajui hapo ni wewe tu. Wewe tu ndo peke yako. Yaani wewe ndo hujui. Na ndio maana Hosea 4:6 akasema kwa uwazi kabisa. Si mnajua Hosea 4:6? Kwamba wajinga ndio waliwao. Wala hakumumunya maneno. Anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, na mimi nami nimekukataa usiwe kuhani kwangu. Ukishakataliwa kuwa kuhani mbele za Mungu, maana yake nini? Huna utakachosema akisikie. Anasema na watoto wako nimewakataa. Hosea 4:6 ndio anasema. Ndio maana leo hii tuna watu wanapanda milimani, wanaenda wanaomba, hawatoki na majibu yote ya maana. Maisha yao hayabadiliki. Wamekataa nini? Maarifa. Kwa hiyo hebu kuwa mtendaji wa nini? Wa neno. Sasa baada ya kusema hayo, unajua ulivyoumbwa, ngoja tujadili hiyo kitu kidogo labda. Alafu nione kama tutafika. Ngoja nitumie kajamaa fulani nilikiazima kwa mtu wa duniani, lakini huwa kananisaidia. Huwa kako kaduara hivi, alafu nateremsha hivi kama viantena hivi. Sawa? Unasema hiyo ni nini? Hiyo ni wewe, huyu ni wewe. Najaribu kukuelewesha jinsi ulivyo yani. Si wengine hata hamjui mlivyo yani. Wengine wanadhania wewe ni ukijiangalia kwenye kioo, tukiuliza wewe ni nani? Unasema mimi naitwa James Mahmudu. Wewe sio jina lako. Ukitabasamu kidogo itasaidia. Sawa? Kwa hiyo kwa wale waliosoma kitu anaita saikolojia, sawa? Mtu alivyoumbwa, especially tunapokuja kwenye upande wa ndani kwenye akili, wanasema kuna kitu wanaita conscious mind, maana yake ni hii akili ambayo unajitambua ndio wewe unaniangalia nayo, si ndio? Okay. Wangapi wanajua kwamba wewe hauangalii kwa macho, unaangalia kwa kutumia akili? Si wengi mnadhania mnaangalia na macho, mnaangalia kwa kutumia akili. Si macho ni chombo cha akili yako. Si akili yako ndio inaamua sasa nataka kuangalia nje, alafu macho yanaelekea nje, unaona nje. Alafu akili yako inasema nataka kuangalia dari, unaangalia dari, eh? Mbona unanishangaa? Ni akili yako ndio inaamua nataka kuangalia sehemu fulani. Macho ni chombo cha akili yako. Kwa hiyo wewe huangalii na macho, unaangalia na akili. Okay. Nani amewahi kuona mtu aliyezimia ama umeenda hospitali mtu amekata kauli yuko kwenye koma, alafu macho yamefungukaga tu, hata ukifanya hivi hawezi kupepesa wala hawezi kutikisika, na wakati macho yako wazi? Kwa nini haoni? Wewe ulidhani unaangalia na nini? Na macho. Si macho ni chombo cha akili yako.
Ndio maana tunaweza tukaangalia tukio moja, tukiwa watu wawili, watatu, wanne, alafu wote tukaona vitu tofauti kwenye ile tukio moja. Ni kama vile ambavyo kusikiliza pia, usikilizi wa kutumia masikio, unasikiliza kwa kutumia akili. Ndio maana hapo ulivyokaa unanisikiliza, unaweza ukachuja. Unaweza ukaamua ukanisikiliza mimi ama ukaamua ukasikiliza mvua. Si kama sasa hivi hapo unasikiliza mvua kwa sababu nakwambia mvua, sikia. Kwa hiyo akili yako ilivyoenda nje kwenye mvua unaanza kuisikia kwa uwazi kabisa. Tukikuacha kwa muda tena una uwezo wa kupima ukajua kama hiyo mvua ni kubwa ama ni ndogo kwa kutumia masikio tu. Kwa sababu akili yako ndio inasikiliza, chombo chake kikiwa nini? Masikio. Kwa hiyo inaanza kupiga hesabu hii ni kubwa ama ni ndogo. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema sasa kuna conscious mind and subconscious mind. Kwa hiyo conscious mind ni hii akili ambayo unaangalia nayo. Sawa? Alafu na kitu anaita subconscious mind. Kwamba okay, subconscious mind kwenye psychology, sasa nitakurudisha kwenye Biblia. Kwenye psychology subconscious mind ni hiyo ambayo sasa hivi okay, wewe unanisikiliza na wengine labda mnaandika, si ndio? Lakini pia unajua unapumua. Kinachokufanya upumue ni nini? Ni hiyo akili yako ya ndani, sio hii unayowaza nayo. Okay, mfano mzuri ni huu. Unaweza ukawa unasonga ugali kwa kina mama ama unapika mchuzi, si ndio? Sawa? Alafu tumekaa tunapiga story hapo jikoni, si ndio? Alafu kakuuliza, hivi harusi ya Mwanaisha ilikuwa ni lini? Nikishakuuliza unabidi uingie ndani kwenye akili yako, unaanza kutafuta hivi ilikuwa tarehe ngapi. Lakini unajua utaendelea kukoroga. Kinachokoroga ni nini? Maana akili yako haiko kwenye kukoroga mchuzi tena. Iko ndani kwenye store inatafuta kwenye mafaili kwamba ile harusi ilikuwa lini, ile harusi, na unaanza kupitisha picha. Nakumbuka siku ile nilikuwa nimevaa gauni ya kijani, gauni ya kijani, nikaenda siku kuna jua. Ilikuwa karibu na Pasaka, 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 karibu pale nyuma ilikuwa wiki moja. Siku ile baraza la mawaziri lilivunjwa. Siku fulani. Kwa hiyo wakati akili yako inatafuta vitu vingine, mwili wako bado unaendelea kukoroga mchuzi. Kinachofanya uendelee kufanya ile kazi nini? Mtu wako wa ndani. Sawa? Kwa ama wakati tunaanza kupika mchuzi ilikuchukua muda gani? Sasa useme uongo. Wakati unaanza kujifunza kupika mchuzi ilikuwaje? Mbona unajikausha? Kwani ulienda tu ukachukua kitunguu ukakatakata na nyama, ulielekezwa na bado jasho lilikutoka yani. Especially kwenye chumvi ndio ikawa mawasa kasheshe. Kwanza mchuzi usije ukakatike. Yaani mtu akikusemesha unaona kama anataka kuloga. Mnyamaza anapika. Si, akili yote baada ya kurudia tena na tena na tena, siku hizi unaangalia na tamthilia. Unakata vitunguu, unaweka, unachukua na nyama, sawa, na mimi na maji nani, hata uangalie tena, si automatically kila kitu kinaenda. Ni kuuliza huu mchuzi umeupikaje hata hujui. No? Okay, tusiende mbali sana. Mmekujaje leo hapa? Nikikuuliza umeona vitu gani huko njiani, uliona vitu gani? Hata ukumbuki. I don't care ulikuwa unaendesha ama unaendeshwa, akili yako haipo, lakini ulienda tu huyo huyo, ukatoka nyumbani huyo huyo, ukakata hapo, ukakata hapo, ukakata hapo, ukafika kituoni ukasimama. Hamna alikwambia simama, huko unawaza vitu vyako vingine yani, ukasimama kituoni, ikapita gari sijui ya moshi ukaiacha, ikapita sijui ya Philips ukaacha, Tengeru hiyo huyo ukaingia, na akili yako haipo, ukakaa kwenye nani daladala huyo na huko, konda akasema mama change hapo, ukatoa 500, akili haipo yani, ukarudishiwa change. Akili yako haipo. Alikuwa anashughulika na safari yote nani? Mtu wako ndani. Si ndio? Kwa waendeshaji mnajua wa vyombo vya moto. Tulivyoanza kujifundisha magari, mimi nilifundishwa 504 inaitwa Mbaula. Sawa? Ile yenye gia ile. Kwa hiyo unaambiwa kanyaga mafuta, unatafuta ile pale na brake ile pale na clutch ile kule. Okay, ondoa. Kwa hiyo unakanyaga. Weka gia, unatafuta gia cap, unaweka tena unataka kuvunja yani. Unaambia wewe. Sasa samani, unaweka, unaambiwa haya ondoa gari, unaanza kuondoa, mbona angalia mbele, unaacha unaangalia mbele, unaenda badilisha gia, unaacha unaangalia gia, kuja shtuka kwa vichakani. Na nakumbuka story. Wewe uko vichakani, wabizi huko, unarudi unajitahidi. Baada ya muda sasa hivi hata akili haiko barabarani.
Kwa wale wakazi wa Dar, ukiarusha siku mna barabara lenye mataa. Kwa sisi tumezoea kuendesha kwenye mataa barabarani. Saa nyingine akili haiko barabarani, unaenda zako unawaza vitu vingine. Taa nyekundu ikiwaka automatically umesimama. Ikiwaka kijani umeondoka. Mbele yako akisimama umesimama. Na akili yako iko tena. Wengine siku hizi ni wataalamu, anaongea na simu, anaendesha gari na huku anawaza matokonya. Si ndio? Ndio. Ndio. Alafu kuna anasema lakini jamani mwongo, ndio, ndio, sawa. Sawa, lakini ulikula hela yangu kile. Ndio, ndio, ndio. Si, na anafanya vitu kwa nani anaendesha gari? Sasa swali linakuja hapa. Kwa hiyo kwenye huu mtu tunasema hapa una akili. Sawa? Una nini? Akili. Na hapa kwenye akili ndipo panapofanyika maamuzi. Sawa? Hapa ndo unafikiria kila kitu, ndo unaamua, unasema ndio, unasema hapana, nakubali, sikubali, naenda, siendi, nawekeza kwenye hii biashara, siwekezi kwenye hii biashara, hii itanilipa, hii haitanilipa. Ni hapa kwenye akili. Unapiga hesabu zako. Tuko sawa? Alafu huyu mtu wa ndani kwenye Biblia ndo tunamuita moyo. Sawa? Moyo ndo anaendesha kila kitu. Tuko sawa? Sasa humu kwenye moyo humu hisia zinafanya kazi ndani ya moyo. Tuko sawa? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba nitaletewa wazo, si ndio? Wazo litakuja kwenye akili yangu. Alafu lile wazo nitaanza kulipigisha hesabu. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako. Tuliangalia Jumapili iliyopita. Unakumbuka tuliona story ya Yuda kwenye Yohana 13 mstari ule wa pili. Biblia inasema Ibilisi akamuingizia Yuda wazo la kumsaliti Yesu. Miaka mingi iliyopita huyu mtu kwa hiyo kwenye akili yako unaona ni wewe unawaza, lakini kimsingi kabisa hilo wazo sio la kwako, ni wazo la Ibilisi. Sasa lile wazo likija, ukalipokea, ukafanya maamuzi ya kulipokea, ukaanza kulifanyia kazi, likiingia kwenye moyo linainua hisia. Ndio maana unaweza ukapata hisia za furaha na amani kama ni wazo zuri, ukapata hisia za uchungu na wasiwasi kama ni wazo baya. Naeleweka eleweki? Naona mmekaa kimya kuliko mnanisikiliza, alafu mnakagua maisha, mnaenda nyuma. Ndio siku yenyewe hii. Tuko sawa? Kwa hiyo wazo likija, ndio maana unaona kwenye Yohana 13:2 anasema Ibilisi akamuingizia Yuda wazo la kumsaliti Yesu. Mstari wa 27 anasema Ibilisi akamuingia Yuda. Kwa hiyo ni baada ya Yuda alipoletewa lile wazo, akalifanyia kazi, akafanya maamuzi. Likateremka ndani ya moyo wake, akaendelea kulifanyia kazi, likachanganyikana na hisia. Ikishachanganyikana na hisia, kinachofuata si mwili. Kama nilivyokueleza, mwili ni chombo cha moyo wako. Huu hapa ni mwili. Sawa? Na likishafika kwenye mwili, kinachofuata ni hatua, action. Unachukua nini? Hatua. Na hiyo hatua ndio inayokupa nini? Matokeo. Mfano mwingine naopenda kuutoa ni huu. Una mama Chaupele anafua, si ndio? Alafu mama Chaubaya akatokeza. Akaambia mama Chaupele, huwezi amini. Nini? Nimekutana na Kurusumu huko mjini. Kurusumu bwana, nimepita pale kwake. Yaani anasema yule mtoto alikufa nyumba ya jirani ni wewe ndio umemloga. Mama Chaupele amesemaje? Ndio Kurusumu anavyosema. Anasema ndio umemloga yule mtoto. Sio hivyo tu. Anasema hata yule babu aliyekufa kule juu ni wewe ndio umemchukua msukule. Ha! Huyu Kurusumu ananitaka nini mimi? Sasa hata mimi nashangaa. Si unajua hata mwezi uliopita alikusingizia umeiba kuku hapa mtaani. Nani anajua hiyo story? Kwa hiyo mama Chaupele alikuwa anafua, akawa anajibu anafua. Alivyoendelea kupigwa misumari akaacha. Na anajua hiyo. Akaendelea kushindiliwa dozi, akasema hivi huyu Kurusumu anadhania nini? Akafuta Kwenye kanga, akachukua kamba, kafunga kanga. Anaelekea wapi? Kwa Kuruthumu. Akifika anafanyaje? Anaambia hai. Nini natokea? Yaani anamkamata, ni ngumi zinapigwa hapo, wanatupana chini, wanavurugana, baadaye mkuja mnawaamua. Vipi? Mbona unapigana? Huyu mpaka uwatulize. Ehe, nielezee nini? Huyu Kuruthumu amemwambia Chaubaya kwamba mimi. Kuruthumu anasema mimi Chaubaya wala sijakutana naye. Wewe tumekutana lini? Chaubaya anaangalia chini. Mwisho wa siku kumbe Kuruthumu hajaongea chochote. Maneno yote yametoka kwa nani? Kwa Chaubaya. Kwa hiyo mama Chaupele amepigana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ukweli ama kwa sababu ya uongo? Lakini kilichotokea nini? Alipoingiziwa yale mawazo, ikanyanyua hisia. Hisia zikishanyenyuka automatically mwili wako lazima uingie kazini. Hii ndio kitu watu ambao hawaijui. Moyo ni bosi wa mwili wako na akili yako ni bosi ya nani? Ya moyo wako. Si akili yako ndio inaamua nini kinaingia nini hakiingii. Ndio maana Mungu anakuambia linda sana moyo wako. Tuliona Mithali 4:23, linda sana moyo wako. Maana yake nini? Chagua mawazo gani unayoyaruhusu yaingie ndani ya moyo wako. Eh? Si ndio? Ama sio hivyo? Eh? Hivi una habari naweza nikapiga story ya muhindi wa kuchoma hapa nikawasababisha wote mkale mahindi ya kuchoma mkitoka hapa. Yaani naweza nikaelezea muhindi wa kuchoma ulivyo na msimu na habari. Yaani by the time nikimaliza hapa unasema mchungaji atamaliza saa ngapi? Ukitoka hapa break ya kwanza ni muhindi. Kwa hiyo unaambiwa linda moyo wako. Kwa maneno mengine anasema kwenye akili yako una uwezo wa kuchagua nini kinaingia ndani ya moyo wako na nini hakiingii. Kwa hiyo mawazo tunaingizaje ndani ya moyo? Tunaingiza kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kutafakari mpaka hisia zinyenyuke zinazokubaliana na hilo wazo. Ukiona hisia zimenyenyuka zinazokubaliana na hilo wazo, jua hilo wazo limeshaingia ndani ya moyo wako. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Si ni kama vile labda umeenda hospitali, wakwambia una ugonjwa whatever. Yeah, ugonjwa huu, hii si inabidi tukate hichi kiungo. Unasema hakuna, katika jina la Yesu Kristo, sheria roho uzima imeniweka huru mbali na sheria dhambi na mauti. Unatoka pale unakataa ripoti, nakataa, oh haleluya. Unaenda nyumbani, alafu kufika nyumbani unamweleza mama mdogo. Anakwambia, wamekwambia? Unamuelezea. Anasema oyo. Hiyo. Anasema hamna mama mdogo, hii naipangua na neno la Mungu. Anasema sawa. Nani kule Selemani kule chini alipata kama hii, akasimama kwenye imani, kwani hata siku mbili alimaliza akafa. Nani hii Selina kule juu kule, yaani akimaliza dakika 10 hujui hata hiyo imani yako ilipopitia. Unamuuliza sasa kuna daktari gani bingwa anaweza akanisaidia? Eh? Maana yake nini? Umeingiziwa yale mawazo yalivyoingia. Mwanzo umekataa, ukaanza kuyasikiliza, yaliponyanyua hisia unaanza kuja ama haikuja? Eh? Ndio maana Yesu anasema angalia jinsi mnavyosikia. Tena tukaangalie. Sinajaribu tu kusisitiza neno lile lile la Jumapili lakini kwa lengo tofauti. Marko. Ndio maana nawaambiaga watu, hebu ukiwa na kitu chako unasimamia, saa nyingine usifanye kelele kwenda kushirikisha watu. Piga kimya kubwa. Endelea kushughulika na imani yako. Kuna wengine ukimwelewesha, ukimwambia kwanza ana wivu. Anaona huyu akipata hatutakaa mtaani. Anaanza kutengenezea zengwe. Ama? Nani leo? Okay. Marko 4:24. Bwana Yesu anaongea. Akawaambia, angalieni msikialo. Si ndio? Angalieni nini?
Msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atafanya nini? Atapewa, naye asiye na nini? Na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Bwana Yesu anasema angalieni msikialo. Ndio mimi sijawahi kuvutiwa na mtu anasema, yaani mimi mtumishi ukija nyumbani kwangu, yani mimi radio, yani radio wapo, Radio Praise Power, Radio Safina ni masaa 24. Wewe unavuta bangi ya mchana. Kwa sababu ngoja nikwambie, unafungulia ile radio, amekuja mtumishi mmoja anazungumzia upendo wa Mungu, amekuja mtumishi mwingine anakuambia Mungu ana hasira na wewe anakuvizia. Anakuja baadaye mara amekuja mwingine anatoa ushuhuda jinsi ambavyo yebo yebo zinatengenezwa kuzimu. Alafu anakuambia PPI Ivory zinatengenezwa kuzimu. Kabla hujakaa saa mwingine anakuja kuambia wachawi tunawalisha watu usiku manyama na mavyakula na mavitu gani na mavitu gani. Wangapi wanajua ikifika jioni unaingia unaoga unawahi huko kwenda kuombewa? Come on. Ndio maana Bwana Yesu anasema angalia, angalia usikialo. This is very simple stuff. Sio kwamba mtu anakunyima. Ninyi wa kwenye huduma hii mmeshaijua kweli. Unasikiliza mtu sentensi ya kwanza, sentensi ya pili, ya tatu, unajua hapa hamna kitu. Unafunga, unaachana nayo. Lakini sasa wewe kaa weka msikio hapo hivi. Nasema huyu ni mtumishi wa Bwana, hawezi kukosea. Kama amekula ngararumo siku hiyo. Na akawa amekosa Coca-Cola ya kushushia, unategemea atakwambia nini? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema angalieni msikialo. Anasema kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. You see? Kadri unavyomsikiliza mtu akakuletea maneno yamejaa hofu, ndio itaamua kiwango cha hofu kiasi gani kifanye kazi ndani yako. Tunaenda sawa? Kama tunaendi sawa. Sasa wewe unasikiliza nini? Na ngoja niongeze point nyingine afu tutarudi hapa. Hapa amesema angalieni nini? Msikialo, si ndio? Ama hajasema hivyo? Ehe. Twende Luka 8. Nitaanza mstari wa 17 hadi wa 18. Anasema kwa maana hakuna neno lisilositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. 18. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Kwa hiyo amesema angalia usikialo, na sasa hivi anasema angalia jinsi usikiavyo. Kwa swala tu sio unasikiliza nini, lakini pia unasikilizaje. Kuna wengine ni mabingwa, akishakuja kama hapa hivi akakaa kanisani, akishaweka tu kiwiliwili hapa, yeye hayupo. Napendaga nani, kuna niangalia siku moja kwenye basi na nani wimbo wa Masanja Mkandamizaji. Alafu akaonyesha jamaa ameenda kanisani, alafu watu wanaimba nyimbo za kuabudu, jamaa amesinzia yani mpaka udenda unamtoka yani. Alafu baadaye wakabadilisha wakaleta sebene. Jamaa akanyanyuka, akaweka kichwa, akasikia sebene, akaanza na kwenye kuabudu hakuwepo kabisa, yani amehama yani. Kwa hiyo anasema sio tu unalolisikia, lakini jinsi ambavyo unasikiliza. Ndio saa nyingine kwa mtu aliye serious anaweza akachukua message moja, ukakuta na wiki mbili nzima anaisikiliza message ile ile. Anaenda anasikiliza, ikifika dakika 5 kuna kitu anakisikia anarudisha nyuma. Anasikiliza tena pale anarudisha nyuma. Anasikiliza, anasema kuna kitu unajua kiko hapa lakini mpaka anakiona kile ambacho roho anataka kione. Na mwingine anambia, message inasemaje? Nisikia tu anasema Bwana Yesu asifiwe, alafu nikasikia anafunga kwa maombi. Kwa hiyo angalia unasikia nini. Kwa sababu anasema vitu vinatokana na vinategemeana na kusikia kwako. Na unaposikia maneno ni container, ni chombo cha kubebea mawazo. Okay. Ngoja nikwambie. Maneno nini? Maneno ni nini? Ni chombo.
Sawa? Cha kufanya nini? Cha kubeba. Kubeba nini? Mawazo. Sawa? Sasa haya mawazo kama yanatoka kwa Mungu, kama chimbuko lake ni Mungu, yatakuwa yanaambatana na upendo. Yataambatana na nini? Na upendo. Na haya mawazo, sawa, yakichanganyikana na upendo, unapata nini? Unapata hisia. Nilikufundisha tena. Kumbuka Jumapili tuliangalia? Unapata hisia za nini? Kukubalika na nini? Amani na nini? Na furaha. Si ndio? Shika sana hii. Sawa? Lakini mawazo hayo hayo kama yametoka kwa Ibilisi, sawa, yanaambatana na nini? Hofu. Sawa? Na hiyo hofu inaleta hisia. Hisia za nini? Kukataliwa, kutokufaa, kutokuweza, yote ile ambayo unaiona wewe kwamba siwezi kukaa kwenye nyumba nzuri, siwezi kuendesha gari nzuri, siwezi nikawa na maisha mazuri, siwezi nikapata kazi, siwezi nikapata mume, siwezi nikapata mke, siwezi nikapata watoto, siwezi, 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 siwezi. Wangapi wanajuaga si, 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 si. Si ndio? Kwa hali ya kufanya nini? Ya kukataliwa ama kushindwa, si ndio? Kukataliwa. Inaambatana na nini pia? Badala ya amani inakuwa nini? Wasiwasi, sintofahamu. Sintofahamu. Alafu na si inaambatana na nini hiyo? Uchungu. Sawa? Sasa najua kina baba wamejitahidi sana, lakini kina mama, kuna mama yote hapa ambaye hajawahi kuweka shingo pembeni mbele za Mungu? Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kuna ambaye hajawahi kuweka shingo pembeni? Sidhani. Wote. Si ndio? Unaweka na sura. Na wote ni uongo wa Ibilisi. Na saa nyingine Mungu anamuenjoy, yani anaweza akakuumbua. Miaka mingi iliyopita aliniumbuaga, kwa hiyo nikaachaga kulia. Silikuwa na ka project kangu Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeamua kuharakisha ustawi. Nikalima mashamba mawili kwa wakati mmoja. Shamba moja liko Kongowe ya Mbagala, shamba lingine liko Kigamboni. Alafu ikafika ya kufika, chakula kimeisha shamba la huku, na wakulima wote nimewatoa mkoani. Kwa hiyo nimewaweka kwenye nyumba hapo, alafu nawahudumia. Kwa hiyo huku Kongowe ya Mbagala chakula kikaisha na Kigamboni chakula kikaisha kwa wakati mmoja. Kana kwamba haitoshi, wote wakashikwa na malaria. Kwa hiyo sasa wanatakiwa sio tu kwamba wapelekewe chakula, wapelekewe na dawa. Lakini pia hela ya mafuta ya gari ya kuzunguka niende hiyo Kongowe ya Mbagala, kutoka hapo napokaa mpaka Kongowe ya Mbagala ni kilomita 40. Hiyo ni Arusha Kia hiyo. Alafu nikitoka upande ule kule niunge niende mpaka huko shambani kwangu ni kilomita 30. Alafu ndo nitoke sasa nirudi mpaka napokaa almost kilomita 30 nyingine. Wangapi wanaona ni Same wameshaiona? Ama Mwanga whatever. Na hiyo mafuta sina. Hela ya kubangaiza bangaiza chakula siku mbili na dawa inawezekana. Lakini nikishanunua nili. Kwa hiyo nikawa nimenunua hivyo vitu, hela mafuta sina. Kwa hiyo nikawa genius, nikaenda chumbani nikakaa chini na makalio, sio kwenye kiti, nikanyosha miguu kama mama. Nikatoa hoja kwa Bwana Yesu, alafu nikaanza kuburudika. Nikamwambia Bwana Yesu, kama unanijaribu si unanijaribu mimi. Kama unanitesa si unitese mimi, kwa nini unatesa wale watu wa watu? Kwa sababu alinifundisha wakati huo kwamba Mungu anakutesa ili upate utukufu mkubwa zaidi ule uende. Nikaambia wewe shughulika na mimi, wale watu wa watu. Anauliza kwa nini unalia? Nikaambia hata mimi sijui. Kaambia bosi nisamee, nimechemsha. Nikaenda zangu sebuleni nikakaa, nikasema bwana nimeshakukabidhi, mimi silii tena. Nikakaa naangalia TV. Baadaye nikasikia odi odi odi, karibu.
Jamaa mmoja akaja, bro, shikamoo, marhaba, vipi? Safi, nimetokea Tegeta na kwenda Kongowe Mbagala. Nikamwambia si afadhali chukua hivi vitu hapa sasa nipelekee wale jamaa zangu pale shambani. Vikaenda. Kaondoka nusu saa baadaye nasikia hodi hodi, nafungua cha jamaa ametokea vipi? Naye ametokea Tegeta. Ilikuwa upako wa Tegeta siku hiyo. Anakaa Kigamboni. Shambani kwangu anapafahamu. Nikamwambia chukua hivi vitu bwana wapelekee pale shambani. Kesi imeisha. Sasa kwa nini nililia asubuhi? Kwa hiyo ibilisi kwa hiyo wazo lolote likija kama limetoka kwa Mungu, utakuwa linaambatana na upendo ndani yake. Na huo upendo utabeba hali ya wewe kukubalika, hali ya wewe kuwa na amani, na hali ya kuwa na furaha. Ukiona wazo linakuja alafu likaleta hofu, ukilipokea automatically linanyanyua hali ya kushindwa, kukata tamaa, kutokukubalika, itaambatana na sintofahamu, na kinachofuata uchungu. Nani anajua ile kitu linabana hapo? Okay. Una habari, unaweza ukaenda kwenye neno, lakini neno hilo anayezungumza na wewe sio Mungu, ni ibilisi. Mwingine anasema haiwezekani. Nitaprove kwako. Nani amewahi kuwa na shida, changamoto, alafu either ukasoma Biblia ukakutana na neno, mstari wa ahadi, ama mtu akakupigia simu akakupa mstari, ukaona kabisa unashughulika na tatizo lako, lakini badala ya kufurahi ukaanza kulia, uchungu ukakuingia. Sida walokole sana, come on. Unasema kama Mungu ananipatia mahitaji yangu yote sawa sawa na kila kitu na tajiri wa utukufu wake, mbona yeye haijalipwa sasa? Hamjai kusema namna hiyo? Kama kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nilipona, mbona nasikia maumivu? Kwa hiyo ni neno limekuja, lakini kupitia lile neno anayeongea kupitia lile neno sio Mungu, ni ibilisi. Kwamba anakuambia kama kweli Mungu ni mwaminifu na kweli anaponya, mbona bado unasikia maumivu? Kama kweli kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, inakuwaje bado unakohoa? Sisikie amina tena. Kama kweli Yesu alikuwa maskini, wewe uwe tajiri, na wewe unasema ni tajiri, mbona umeshindwa hata shilingi 5,000 tu ya kumlipia mwanao gauni? Kuna watu wangapi leo hii wamenuna hawaendi makanisani? Kwa nini? Huwezi amini huyu ndio huyu mtu alikuwa na upendo, anampenda Yesu mpaka amepitiliza. Yaani akikaa anakuambia Yesu tu muda wote. Yaani anakuambia yani Yesu wewe acha tu. Yaani Yesu na Maria. Yaani Yesu, Yesu. Sasa hivi ukimtaja akwambia hebu acha hii mambo. Seriously. Sauti inayozungumza naye ni sauti ya adui ambayo imebeba nini? Hofu. Okay, wangapi wanajua Timotheo wa pili 1:7 inasemaje? Hatukupokea roho ya nini? Bali tumepokea roho ya nini? Ya upendo, nguvu na nini? Na kiasi. Unajua ule mstari kwenye Kiingereza anasemaje? Hasemi kiasi. Anasema sound mind, akili timamu. Kwa hiyo ukishaona kwamba unatafakari kitu alafu kinavuruga akili, labda huyu anayezungumza na wewe sio roho wa Mungu, ni ibilisi anazungumza na wewe. Come on. Ngoja nikwambie. Kama Mungu hajasema, na nimeeleweka. Kwa hiyo sasa turudi hapo. Kwa hiyo unaanza kuona kitu, kwa wazo linakuja, si ndio? Ukilipokea ukaanza kulitafakari likachanganyikana na hisia. Huu upendo unaitwa muhemuko, emotion. Sawa? Hofu ni muhemuko. Ndio unaweza kuwa na watu wawili wakaona nyoka, mmoja akaruka mpaka, ama mwingine akapaniki akachanganyikiwa mpaka sijui anafanya nini. Ha? Nakumbuka tukiwa wadogo, niko na rafiki yangu tuko Monduli. Saa 5, unajua kale kajua ka saa 5 Monduli ndo sio kakali sana, lakini pia sio kapole sana. Tuko kwenye shamba hivi tunachunga ng'ombe. Alafu kuna kakichuguu. Alafu tumeangalia tukaona kitu cha blue ile iliyokolea blue kinang'aa kinatembea namna. Kuja kuangalia ni cobra. Kwa speed mimi ndo mwenyewe. Wala sikuzungumza mawili yale. Nilisema tu nyoka, alafu rafiki yangu alivyoangalia akaanza kucheka. Nyoka ameshindwa kukimbia. Kwa hiyo ikabidi nirudi nje nimkamate nimvute, niambie nyoka acha ujinga wewe. Si alipaniki mpaka akili ikazima.
Kwa hiyo hofu ikiingia watu wako, kwa hiyo lakini una uwezo wa kujua. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema linda moyo wako. Linda moyo wako. Tuko sawa? Sasa baada ya hapo niingize wazo moja fupi. Kwa hiyo anasema angalia jinsi mnavyosikia na angalia lile usikialo. Anasema kipimo ulichotumia kusikia ndicho ambacho utapimiwa. Anasema mwenye kitu atazidishiwa tele, na yeye asiye na kitu, hata kile kidogo alichonacho, hata kile alichonacho kinachukuliwa. Na ukisikiliza haraka haraka unaweza usielewe ukapuuzia sentensi. Anachosema ni kitu hichi. Anasema ukiona ndani ya akili yako kuwa hauna kitu, sawa, wazo likija ukaona hauna kitu, okay, piga picha hii. Una shilingi 50,000, sawa? Ada ya mtoto shule pamoja na uniform na kila kitu ni shilingi 200,000. Kwa hiyo una pungufu ya ngapi? Lakini wakati huo nyumba unayokaa imefika kulipa kodi, unatakiwa ulipe 300,000. Jumla ngapi? 500,000, si ndio? Matumizi yote. Lakini una shilingi ngapi? Okay, wangapi wanajua kwamba 50,000 sio 500,000? Na hapo umebakiza siku 3 ama siku 4 ufanye malipo. Alafu wakati umekaa umejitumua, unajipa moyo, unasema oh, Mungu wangu anakutana na mahitaji yangu sawa sawa na wingi wa utajiri na mbwembwe zote yani. Wakati unafanya namna hiyo, message inaingia ya WhatsApp group la shuleni la walimu na wazazi. Tafadhali zingatia. Mtoto hatapokelewa bila nauli, uthibitisho na nini wa ada yote kulipwa. Barafu inapita wapi? Si ndio? Haujakaa sawa, baba mwenye nyumba ama mama mwenye nyumba naye anatuma message, titi titi, safari sitaki usumbufu. Mpo mpaka hapo? Hawa mpo. Na unapiga picha. Mtoto wapi lakini na 50 uone. Kana kwamba haitoshi, Ibilisi anaanza sinema. Hapo ndo pake hapo. Ukifanya hivi unaona mtoto amerudi nyumbani. Ukifumba hivi unaona vyombo viko nje, vitanda, meza, kabati. Ndicho ambacho Bwana Yesu anazungumza. Je, utaangalia ile 50,000 ulionayo uone una kitu, ama utaangalia 450,000 ambayo hauna? Akili yako itajikita wapi? Kumbuka akili yako ina uwezo wa kuamua. Utaamua kufocus kwenye shilingi 50,000 ulionayo, ama utaamua kufocus kuangalia shilingi 450,000 ambayo hauna. Sasa Bwana Yesu anasema hivi, yeye aliye na kitu atazidishiwa tele. Yeye asiye na kitu, hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo kwenye akili yangu nikianza kufocus kwenye 450,000 ambayo sina, zinanyenyuka hisia za nini? Za kuto kufaa, kushindwa, sipendwi, sididi, zinaambatana nini? Sintofahamu pamoja na nini? Na uchungu. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo, hata hiyo 50,000 ambayo unayo, kwa kuwa umeona hauna, hata hiyo 50,000 ulionayo nayo inayotambawa. Hata wataki. Si ndio? Okay. Kama unadhani natania, wakati umekaa unawaza ufanyeje? Tanga! Simu imeanguka. Imemeguka upande, sio kioo kimekuaje? Unaenda kwa fundi.
Anakwambia hii hapa 25,000. Na hauna namna. Maana ndo unategemea labda kufanya biashara yako, sijui labda unauza kwa Instagram, sijui na nini na nini. Kwa lazima utengeneze. Kwa hiyo 25,000 imeondoka. Changanya na shilingi 2,000 ya bodaboda uliotumia. Mbakia ngapi? 23. Si ndio? Ukirudi unamkuta mwenyekiti wa mtaa. Sasa wewe mama nani? Una miezi mitatu hujatoa mchango wa ulinzi mtaani. Kwa hiyo naomba 9,000 sasa hivi. Yuko na mgambo. Na anaanza kwenye anachokizungumza. Yaani kabla hujashtuka siku mbili hazijaisha na kale ka 50,000 kote. Alafu unaanza kusema unajua mimi nadhani na mkosi, mimi na nuksi, nini na nini. Si ndio? Unafungua Radio Sakina. Si ndio? Unaanza kusikiliza, njoo tungoe roho ya kisiki cha mpingo. Una watu wana roho ya mbwea. Wiki hii tunang'oa roho ya mbwea. Unasema yani mimi kama ni mbwea nao mbwea 3,000. Alafu swali unalojiuliza unasema mbona mambo mabaya yananipata tu? Mbona mambo mabaya ni mimi tu? Sasa wangapi wanajua hofu, chimbuko la hofu ni mauti? Waibrania 2:14 anasema yeye naye alishiriki hayo hayo damu na nyama, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, ili awaweke huru wale watu ambao katika maisha yao walikuwa na nini? Wana hofu, walikuwa katika utumwa kwa sababu ya nini? Ya hofu ya mauti. Kwa hiyo chimbuko mwisho wa siku la hofu ni nani? Mauti. Kwa hiyo kama uko kwenye hofu ambayo inaendana na uchungu na sintofahamu, guess what? In fact anasema ukiwa kwenye wasiwasi, ukiwa anasema nia ya mwili mauti, nia ya roho ni uzima na amani. Na anapozungumzia roho anazungumzia upande huu wa Mungu. Kwa hiyo kama uko kwenye hofu ina maana mauti inafanya kazi. Sasa ngoja nikuletee pointi nzuri, utaenjoy. Wangapi wanakumbuka kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 19? Si ndio? Mungu anawaambia nazishuhudiza mbingu na nchi leo hii. Nimeweka mbele yako nini? Uzima na mauti, baraka na laana. Chagua nini? Uzima. Ukaishi wewe na nani? Na uzao wako. Maana yake nini? Anasema naita mbingu na nchi. Anapoita mbingu na nchi maana yake nini? Yes, anazungumzia tufe hili, anazungumzia na hilo anga. Lakini pia usisahau, anapozungumzia mbingu na nchi anazungumzia uumbaji wa kila kitu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, anazungumzia kila kitu kilicho katika anga na kila kitu kilicho katika ardhi. Kwa hiyo anazungumzia nini? Anazungumzia sio tu binadamu, anazungumzia na dhahabu na fedha na miti na mashamba na magari, everything, pamoja na nini? Na malaika walio kwenye anga, pamoja na mapepo na mashetani na majini na mamizimu na mavinyamkera. Everybody aliitwa. Na kazi yao ni moja tu. Wameambiwa atakachochagua huyu mpatieni. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Kwa hiyo una liubao likubwa katika ulimwengu wa roho. Ubao wa matangazo. Wa nini? Wa matangazo. Kwa hiyo malaika wanaangalia ubao. Ibilisi na mapepo yake wanaangalia ubao. Uumbaji nao kila kitu kinaangalia ubao. Sawa? Sawa? Sasa ngoja niingize na pointi, najua naingizia vitu vingi lakini itasaidia. Mungu akasema katika Mwanzo 8 muda nini asemaga nini nina shida kwa Kiswahili chake. As long as muda nchi idumupo, majira ya kupanda na ya kuvuna hayatakaa yakome. Kupanda na kuvuna ni katika maeneo yote ya maisha. Ndio akasema apandacho mtu. Sawa. Kwa hiyo sisi tunatoa hewa ya carbon dioxide, sijui hewa ya ukaa, nimeambiwa inaitwa sijui ukawa, sijui ukao, haya hiyo hiyo. Tunatoa hiyo hewa.
Si ndio? Alafu mimea inaturudishia nini? Oxygen. Kwa mimea inapanda oxygen kwetu, alafu inavuna nini? Ukawa. Nani ukaa? Si ndio? Na sisi tunapanda ukaa ama carbon dioxide, alafu tunavuna nini? Oxygen. Na siku zote unachopanda na unachovuna, okay, sema hivi, siku zote unachovuna ni kingi kuliko ulichopanda. Usisahau hilo. Unachovuna ni kingi kuliko nini? Ulichopanda. Sasa tena taratibu. Kwa hiyo tuna huyu ndugu, sawa, mpendwa, si ndio? Tumuite Yeroboamu. Anatakiwa shilingi 500,000, ana shilingi 50,000. Kwa hiyo anatakiwa aamue kwenye akili yake kwamba focus yake, mtizamo wake utaelekea wapi? Utaelekea kwenye 50,000 ambayo anayo, ama utaelekea kwenye 450,000 ambayo hana? Sawa ama si sawa? Wewe unadhani ataelekea wapi? Si unaweza kutumia hata uzoefu wako. Wewe unaelekea wapi? Akili yako inaelekea wapi? Hichi kitu ni cha muhimu. Yaani tusiporekebisha hapa, tukirekebisha hapa, huu mwaka utakuwa ni mzuri mpaka utapitiliza. Kwa hiyo anasema unachovuna ni kingi kuliko chofanya nini? Ulichopanda. Lakini ngoja, tuna ubao wetu wa matangazo hapa, kumbuka. Kwa hiyo uumbaji wote, mbingu na nchi, wote imekaa inaangalia ubaoni. Picha zinakwenda ubaoni. Huhitaji kuongea. Lugha nyepesi ya hisia ni imani. Ukiwa una furaha na amani, vya upande wa Mungu vinakuja vyema, uzima, baraka, mema. Ukiwa una uchungu na sintofahamu, vya ibilisi vinakuja. Nini? Mauti, laana na mambo mabaya. Very simple stuff. Kwa hiyo 50,000 ninayo, lakini na 50,000 sina. Nimepata message ya WhatsApp, zingatia kwamba safari hii na safari hii sitaki usumbufu. Ngoja tuongeze vitu vingine viwili chap. Kumbuka kabisa, angalia lile usikialo. Kwa hiyo maana yake unaambiwa linda moyo. Kwa hiyo chagua unataka kusikia nini. Una uhuru. Ungekuwa hauna uhuru asingekwambia hivyo. Alafu tunafahamu kwenye Waebrania 13:5 anasema msiwe na tabia ya kupenda. Of course amesema fedha, fedha sio tafsiri nzuri. Anasema tafsiri itakiwa hivi, msiwe na tabia ya kutamani vitu. Kwa maana yeye Mungu mwenyewe ama Bwana mwenyewe amesema sitakuacha. Kwanza anasema msiwe na tabia ya kupenda vitu, ridhikeni, msiwe na tamaa ya kupenda, ridhikeni na vitu mlivyo navyo. Ridhikeni na vitu mlivyo navyo, kwa maana yeye mwenyewe amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Waibrania 13:5. Zamani nilikuwa nikisoma huo mstari unanitia kichefuchefu. Nasema wewe Paulo umevuta ya wapi? Mimi ninayo 50,000 tu. Nadaiwa 450,000. Nimeshapata message mbili, moja kupitia WhatsApp, nyingine kupitia SMS. Na zote sio nzuri. Alafu unaniambia niridhike na 50,000 wakati 50,000 sio 450,000, sio 500,000. Wewe umekula ya wapi? Kama vile ambavyo wapendwa wanakujaga kwangu wamejaa uchungu mpaka hapa. Yaani akitema yale mate kukosea ukilamba unakufa, ni sumu. Yaani uchungu alionao yani. Alafu unajaribu kumuelewesha kwenye neno, anakuona kwamba wewe mtumishi una roho mbaya kuliko wewe, hujui matatizo nilionayo. Wewe ungekuwa na haya matatizo nilionayo, sija hata ongeza kuongea na mimi, unamwambia nenda kwenye neno, nenda kwenye neno. Sasa hawezi kusema na mimi, ana shida sana, anasema ndio nakusikia mtumishi. Anasema ridhika. Ridhika na vitu ulivyo navyo. Na 50,000 tu inayodaiwa ni 450,000, na 50,000 sio 500,000, alafu unaniambia niridhike. Lakini Mungu anajua anachokisema. Sasa tuende wote kwenye Kumbukumbu la Torati Naanza kueleweka kama sieleweki. Si nataka nikuonyeshe hata ukifuata hichi ninachokuambia, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni eneo lolote lile, utaona maongezeko mpaka utashangaa. Kumbukumbu la Torati 28:47. Kumbukumbu la Torati 28:47. Anasema kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru. Furaha na nini? Moja, furaha. Mbili, nini? Moyo wa nini? Wa kushukuru. Wangapi wanajua kama hujaridhika huwezi kushukuru? Wangapi wanajua kama hujaridhika huwezi kushukuru? Kwa hiyo anasema kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Sawa? Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vingapi? Vyote. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Now listen to me. Hii ni lugha ambayo Mungu alikuwa anatumia kwenye Agano la Kale. Agano la Kale Mungu alikuwa hawezi kueleza wana wa Israeli habari ya mashetani. In fact Ibilisi, shetani, kama nakumbuka vizuri, ametajwa mara 13 tu. Na katika hizo mara 13, 9 ni kwenye kitabu cha Ayubu. Hawa watu walikuwa hawawezi kudili na Ibilisi. Kwa hiyo anasema Bwana Mungu wako ataleta, lakini kimsingi ni wao wenyewe wanajiletea. Sasa twende taratibu. Kama sikukaa katika moyo wa furaha na shukrani, maana yake ni kwamba niko kwenye hisia za nini? Za hofu. Nikiwa kwenye furaha na shukrani niko wapi? Niko kwenye upendo, si ndio? Sawa, si sawa? Kama sio kwenye furaha na shukrani, niko kwenye manunguniko. Wangapi wanakumbuka Israeli walikungutwa kweli kweli kwa sababu ya manunguniko? Mpaka kwenye Wakorintho wa kwanza 10 tunaonywa. Anasema mambo haya tumewaandikia ili na ninyi mjifunze, msije mkawe watu wa kunungunika kama wale mkatumiwa mharibu akawaharibu, aka Mwarabu. Sawa? Sasa nisikilize. Anasema nini Mungu? Anasema hivi, na 50,000 na 450,000. Kwa hiyo nikianza kuangalia kwenye 450,000 ambayo sina, napeleka meseji gani kwenye moyo? Meseji ya ukosefu, si ndio? Kwa hiyo picha itakayokuwa kwenye moyo ni picha gani? Ya ukosefu, ya uhaba, ya utupu, ya ita vyote unavyotaka kuita. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sasa kumbuka hiyo picha iko ndani ya nini? Ya akili yako. Ukiendelea kuitafakari itaambatana na hisia za nini? Sintofahamu pamoja na nini? Na uchungu. Okay, wangapi wanajua mtu kama mmekaa mna furaha kaingia mtu ana uchungu, ana visirani na nini, wote mnajua. Hata asipongea. Yaani akiingia tu mkimwangalia hivi, kama mlikuwa mnacheka kicheko kinaisha. Ama hamjui? Kwani wewe ukumbuki zile mara ambapo uliingia kwenye kusanyiko la watu na kisirani alafu watu wakanyamaza, umesahau? Now nisikilize. Unaulizwa vipi? Unasema hamna shida. Mpaka mbwa aliyoko hapo anajua kuna shida. Mpaka mjusi aliyoko ndani ya nyumba amekuona, ameacha hata naye kutembea na kuangalia yani. Na unisikilize. Mimi na wewe tunawasiliana na mbingu na nchi na ulimwengu wa roho kupitia hisia. Hisia pamoja na maneno. Ndio maana anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tu yaombayo au tu yawazayo, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yenu. Kwa hiyo kwa maneno pamoja na nini? Na mawazo, hisia. Hisia ambayo inaendana na mawazo. Si mawazo ambayo hayana hisia hayana matunda. Sawa? Mbona mniangalia kama? Si wote hapa si ni matokeo ya hisia. Either baba yako ama mama yako ama wote wawili walikuwa na hisia ndio umezaliwa. Hamna hisia, hamna action. Sawa? Sasa twende taratibu hapa. Kwa hiyo linaenda wazo ubaoni. Wazo nilonalo la nini? La utupu.
Kwamba sina, haitoshi, watoto wangu watatupwa nje, linaambatana na sintofahamu pamoja na uchungu. Unadhani ni oda ya nani hiyo? Oda ya nani? Kwa hiyo ulichopanda ni nini? Umepanda hisia za nini? Za sintofahamu na uchungu. Na unatakiwa uvune nini? Yesu akasema hivi, msihukumu msije mkahukumiwa. Kipimo kile unachotumia kupimia wengine utazidishiwa, utapewa kujazwa, kusukwasukwa, kushindiliwa mpaka kumwagika. Kwa hiyo hisia za uchungu na sintofahamu ukipeleka ubaoni katika ulimwengu wa roho, wanaangalia. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye nini? Kanuni ya kupanda na kuvuna, lazima uletewe iliyojazwa, iliyosukwasukwa na iliyomwagika. Kwa hiyo wanachoangalia, wanaangalia ni kitu gani kilichomsababisha akaleta hisia hizi za uchungu na sintofahamu, ili tumrudishie hiyo. Kwa hiyo wanakurudishia situation ya nini? Ya ukosefu wa hela. Kwa hiyo wanahakikisha 50,000 inafyekwa, wanakuingiza na kwenye madeni ya SACCOS, wanakuingiza na kwenye madeni ya mtaani, wanakuingiza na sukwasukwa, shindiliwa, kumwagika. Inakuja ikuja. Tuigeuze shilingi upande wa pili. Anasema nikiwa na 50,000 nasema Mungu wangu, nasema asante, halau na shilingi 50,000, nimebakiza shilingi 450,000 tu. Najua kama ulivyonipa 50,000 ndio 450,000 inakuja. Hakuna Mungu aliye mzuri kama wewe. Ulijuaje ukanipa kianzio? Oh, nalishangilia jina. Sinapoanza kushukuru na kufurahi, inaenda ubaoni. Ubaoni wanaangalia picha gani? Huyu ana picha iliyomfurahisha ni mshiko. Kwa hiyo wanaangalia anatakiwa arudishe nini? Iliyojazwa, iliyosukwasukwa, iliyoshindiliwa, iliyomwagika. Nini inakuja?